Lakini ndugu zangu, nimesimama hapa nikiwa na malengo makubwa ya kufikisha salamu za serikali kwa familia ya Alliance Schools, lakini pia kwa familia ya mzee wetu James Bwire. Siku chache, muda miezi michache iliyopita, nilimfahamu ndugu yetu James Bwire. Alikuja ofisi ya mkuu wa mkoa kama mara mbili hivi, na mara moja nikabahatika kukutana naye. Lakini wakati nakutana naye, nafikiri ni wakati ambao tayari alishakuwa na changamoto ya matatizo ya kiafya. Kaniambia, mimi ndio James Bwire wa Alliance na nimekuja kukuomba unisaidie, timu ya Alliance Girls itashuka daraja. Kwa hiyo aliniomba kwamba timu imebakiza mechi tatu, na endapo mechi hizo hatopata matokeo yoyote, timu ya wasichana ya Alliance itashuka daraja. Sasa nikamuuliza, kwani mimi ni daktari wa kuzibakisha timu zinazokaribia kushuka daraja? Akasema, nina imani ukiingiza nguvu yako kidogo timu ya Alliance haitashuka daraja. Lakini pili akasema, timu hii sio timu yangu mimi Bwire, ni timu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nikamuuliza, umebakiza mechi tatu, katika hizo unacheza na nani? Akasema anacheza na Yanga Princess, nacheza na Baobab na timu nyingine ambayo nimeisahau. Timu gani? Siasia. Haya. Sasa nikamwambia, mbona mzee Bwire umekuja late hours na timu hizo unazocheza nazo ni ngumu sana? Akasema, najua we ni mdau, utajua utakachokifanya, lakini timu ibaki kwenye ligi. Basi nilifanya kazi ambayo yeye alitaka niifanye, na bila shaka timu ya Alliance Girls ilibakia kwenye ligi. Kwa hiyo wakati ninasimama hapa kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mr. Bwire, lakini pia kwa kanisa la Adventista wa Sabato, lakini tatu kwa jumuiya hii ya Alliance Schools, ninamkumbuka ndugu Bwire kwa mambo matatu muhimu. La kwanza, alikuwa ni mwanamichezo ambaye ametoa heshima kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kupandisha daraja timu, ndugu zangu, sio lele mama. Kucheza ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu sana, lakini James Bwire alipambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza umepata timu ya ligi kuu, nayo ni Alliance, timu ya Alliance ambayo bila shaka mnaifahamu vizuri sana. Lakini pia alipambana wakati fulani timu ya Alliance ilikuwa na hali ngumu kweli kweli, timu ile ya ligi kuu ya wanaume. Na nikawa nafuatilia michezo hii, nikaona ndugu Bwire ameamua yeye mwenyewe kujigeuza kuwa kocha, amekaa kwenye benchi ili mradi timu isishuke daraja.
Leo ikiwa ni siku maalum kwa ajili ya kumuaga mtoto wa Marwa Bwire, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, nami naomba nitoe neno japo kidogo juu ya kaka yetu huyu marehemu James Bwire. Sisi wana CCM mkoa wa Mwanza tutamkumbuka James Bwire kama mtu aliyejaribu kuboresha kila kazi aliyopewa kuifanya, ambaye pia alikuwa shujaa wa wote wanaoamini katika mapinduzi ya kitaasisi. James Bwire ni mwanasiasa ambaye alipanda, James Bwire alishuka na baadaye akapanda akasimama kileleni.
Kituo alichokijenga kilikuwa na watoto ambao alikuwa anawachukua kuanzia wakiwa wadogo na akiwafundisha mambo ya mipira na mambo mengine. Tumeona kabisa kuna watoto ambao wametoka katika kituo hicho wamefika mpaka timu ya taifa. Kwa kweli ni jambo ambalo tunasikitika sana kama wana Mwanza kumpoteza Mr. Bwire. Lakini labda tu usia ambao ametuachia kwamba Mr. Bwire alikuwa hana mtu, hakuwa na makundi. Mr. Bwire alikuwa ni mtu wa maendeleo. Na Mr. Bwire alikuwa ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake katika mambo ya maendeleo. Tumeona kabisa kwamba kituo chake hiki pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini kituo kimeweza kuwa kikubwa kama tulivyoona, kulikuwa na viongozi mpaka wa TFF. Yote hiyo inaonyesha kwamba walikuja kumuunga mkono na kumsindikiza ndugu yetu.
Kwanza mimi binafsi kama mdau wa soka la wanawake, nimefanya naye kazi kama kiongozi, nimeshika nafasi mbalimbali katika huu mpira.
Mimi niseme tu nimefiwa. Mpira wa wanawake mkoa wa Mwanza umepata pengo kubwa, na sidhani kama kuna mtu atatokea wa kuziba nafasi ya pengo, sioni. Kwa maana binafsi mimi mwenyewe nilikuwa nikijifunza kupitia kwa kaka Bwire. Sikuwahi kumuita kiongozi zaidi ya kaka, yeye alikuwa akiniita mdogo wangu, lakini yeye alikuwa hapendi mtu ambaye anakata tamaa.
Jina langu naitwa Naomi Musa Kitwari. Ninatokea Masaka. Sisi ni wana kikundi cha Ebenezer Family Band, lakini pia ni mwalimu. Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Yaani pale tuliposikia msiba umetokea wa huyu ndugu yetu James Bwire, kweli tumesikitika sana, kwa sababu ukijaribu kufuatilia au ukijaribu kuelezea historia ya huyu kaka yetu Bwire, kwa kweli utajua mambo mengi sana aliyokuwa akiyafanya mazuri katika jamii. Ukiangalia, unajua mtu yoyote anayeamua kuanzisha taasisi ambayo inalenga jamii direct, wale watu nawafananisha kama wachungaji, yani watumishi wa Mungu, kwa sababu anaihudumia jamii. Kwa hiyo ukiona mtu wa namna hiyo na ukizingatia na sisi tu katika taasisi hiyo, kwa kweli tumeumia sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.